Cristiano Ronaldo na Karim Benzema wanasikiliza Hallelujah. Nyinyi mnafahamu hilo swala?
Kuna watu hawaamini kwamba Ronaldo na Karim Benzema wameisikiliza albamu ya Harmonize.
Sasa waamini vipi wakati Chris Brown mwenyewe kashushwa? Harmonize atakuja kuwapa watu pressure. Unajua Harmonize toka achukue tuzo mpaka sasa hivi hamna mtu yote anayetrend mtandaoni.
Eh?
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Upande wa pili wanatakiwa wajipange.
Upande wa pili.
Sawa, wanatakiwa wajipange. Wajipange kivipi? Nilishakwambieni kwamba hii albamu ya VISIT BONGO itakuja kuvunja rekodi kubwa sana. Sawa. Albamu imetoka juzi, eh? Yes. Albamu imetoka juzi, lakini ndugu yangu mpaka sasa hivi kwenye huko mitandao, si ndio bana? Mimi sina cha kuongea zaidi ya kumpongeza tu Harmonize, aendelee na kazi.
Albamu inapasua.
Albamu sio kupasua tu, albamu inaingia kwenye nchi za watu na vitanda vya watu sasa hivi ninavyokuambia. Sawa. Sio, unanielewa? Albamu mzuri ni ile ambayo inasikilizwa sasa hivi ni ya Harmonize tu. Afrika mzima na dunia. Sawa.
VISIT BONGO.
Yes. Kuanzia Kibongo Bongo, kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Nigeria na nchi zingine. Kuna nchi moja yenye vita vita sana, Somalia, sijui wapi, sijui ndani huko, sijui Sudani, sijui nini. Albamu imefika kule. Kitu Hallelujah. Cristiano Ronaldo na Karim Benzema wanasikiliza Hallelujah. Nyinyi mnafahamu hilo swala? Sisi tuko busy sana na mitandao yetu. Sawa? Na watu wako busy sana na YouTube, sawa bana, Instagram, FB, sawa bana. Twitter ni wachache sana wenye uweledi na Twitter. Sawa bana. Lakini mwisho wa siku ndugu yangu, sawa bana, vitu vinafanyika kwenye blogi za ndani haswa za nchi za watu. Sawa? Wewe kama umemfollow Ronaldo, sawa bana, utaona Ronaldo yuko gym anasikiliza ngoma gani au anafanya mazoezi, anacheza na nyimbo ipi. Hallelujah.
Ya Harmonize.
Ya Harmonize. Sio nyimbo zingine, Hallelujah. Sio single again, Hallelujah.
Ronaldo huyo.
Ronaldo na Karim Benzema. Nyinyi si mnawafollow follow sijui akina nani, sijui hapa akina Max, sijui akina nani. Sawa bana. Muwafollow watu ambao unaamini ukiongea kitu au ukimfollow mtu ukikiona unatoka na kitu. Sawa bana. Hapa kwetu sasa hivi huko tushavuka. Sijui unanielewa? Hallelujah. Iko gym kwa Ronaldo. Uarabuni, nchi ya kifalme inaitwaje sijui pale. Benzema amesikiliza ngoma. Kuna mchezaji mmoja hapo anamuita Sadio Mane.
Sadio Mane.
Yaani sio vitu vya kupepesa macho, ni kitu ambacho dogo ameumiza kichwa, amefikiri nifanye kitu gani ili kitu kiende. Sawa? Sio nyimbo za ajabu ajabu. Mle ndani hamna nyimbo ajabu ajabu. Sawa? Mle ndani ukisikiza albamu ndugu yangu upeleki mbele, yote madini. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unapozungumzia albamu ya Harmonize, unazungumzia vitu vingine tofauti kabisa na TZ. Sawa? Unazungumzia vitu ambavyo vimeshaenda mbali. Umeelewa sijui? Sasa ukitoka Hallelujah kuna kitu kimoja hivi, unajua Harmonize bana, Harmonize bana, Harmonize anajua sana. Kuna kitu kimoja hivi sawa bana, kinaitwa hii ngoma inaitwa sijui. Mapenzi yametokea wapi? Mapenzi yanasema kama je mapenzi yamesoma yametokea Tanga, mbona ya kwake hayuko hivyo? Au sio? Oya. Yule dogo Harmonize, narudia tena kwa mara ya pili, amekuja kutukomboa kifikra mziki wetu wa Bongo Flava. Sawa? Sasa hii ndo Bongo Flava kamili iliyotimia. Yaani hii ndo Bongo Flava OG. Kwa hiyo tunavyozungumzia ngoma, sawa bana, au tunavyozungumzia albamu, au tunavyozungumzia jamani sasa hivi Tanzania kuna msanii gani, ni Harmonize. Kwa sababu gani? Ngoma zake, madini zake, hadi albamu. Hebu oya PTV, mimi nakwambia ni kitu kimoja. Nyinyi chukueni, sawa bana. Chukueni Harmonize atakuja kuwapa watu pressure. Unajua Harmonize toka achukue tuzo mpaka sasa hivi hamna mtu yote anayetrend mtandaoni.
Eh?
Toka Harmonize achukue zile tuzo tatu Marekani, alivyorudi hapa parade tumesherehekea. Mwisho wa siku albamu haya. Mtoto wa watu amekuja kuamka vibaya sasa. Sawa bana, amekuja kutoa ngoma Boss. Si mwenyewe sijui. Muda huo huo hapo katikati hapo kuna watu wamemsainisha msanii wao. Hivi anaitwa nani huyo msanii?
D Voice.
D Voice. Na safi kabisa. Hivi kuna mtu anayemsikiza D Voice sasa hivi?
Eh?
Unajua D Voice bora angebaki kule kule, angeendelea kusikika. Kwa sababu bado yupo kwenye chama lake. Lakini hili chama lilokuja huko. Afu Makonde wenyewe ndio huyo. Sasa baba mtu mwenyewe kafeli. Mwambino mwenyewe mshua, kasaliti, kaweka mikono juu.
Salenda.
Yani kasalenda. Kasema huyu mtoto Biashara yangu mimi imeisha. Acha tu nimpe maua yake.
Ngoja.
Sasa huyu D Voice,
Hebu ngoja kwanza. Diamond amesalenda kwa Harmonize?
mikono juu.
Ah, hadi ngano.
Kama wale Ottoman na wale wa Mongoli. Wa Mongoli wakiona Osman anapiga panga nyingi, wao wanachimba. Wala hawataki mambo mengi, wanajua huu muziki sio.
We Bigi amesalenda.
Kashapepea muda. Bigi kakubali aishe. Na ndio maana amemleta D Voice ili aje kuchukua upepo fulani hivi.
Wengi
Sawa bana. Kumbe alichokuja kukileta ni bora asikizishe D Voice, asikiliziki yeye, simsikii sijui Mbosso Khan sijui. Wewe unasikia Sele sasa hivi? Ah, tusipepese macho. Harmonize alishasema ngoma yake pendwa kwa upande wa Mbosso ni Sele. Mimi mwenyewe nakubaliana, Sele ni ngoma pendwa sana kwangu. Hadi mimi mwenyewe naipenda. Sawa, ni ngoma ambayo kwanza inafundisha kiasi fulani. Japo kwamba alifanyia makosa sana kupigia show kuna vitu vya ajabu ajabu. Sawa. Lakini nikuulize, wewe unasikiza Sele sasa hivi? Selemani ye, Sele, wewe unamsikiza Sele sasa hivi? Kwa sababu kila mtu sasa hivi amevurugwa na Visit Bongo. Kila mtu. Sawa. Yaani mtu yupo kwenye daladala akichomeka mwambie hebu nisaidie phone kidogo. Ukisikiza hivi mwambie nataka nisikize tu kidogo, kuna kitu nataka nione. Au unasikiza bosi, unaacha. Ukienda kwa mwingine, nataka nisikize kidogo tu. Au unakuta haleluya, mapepo niache. Au sio bana? Ni kidogo tu. Unakuta nini ile tu? Nini personal trainer. Wanyamwezi nini wanafanya mambo yao. Ukichukua kidogo tu, niga, au sio bana? Au sio bana? Baba best woman. Sasa albamu inavunja rekodi, albamu inashusha albamu za watu kila siku. Mpaka sasa hivi hapa ndo albamu namba 1. Audiomack ndo albamu namba 1. Boomplay ndo albamu namba 1. Nini? Hii inaitwa hii.
Apple Music.
Apple ndo siku ya kwanza hila hila tumeshachukua pointi tatu zetu tumepita hivi. Tukazipiga, tukaupiga mwingi Audiomack, tukachukua pointi tatu, tukapita hivi. Piga mwingi Boomplay tukapita hivi. Sasa kashushwa Chris Brown. Kashushwa Chris Brown. Apple Music duniani, sio Tanzania au Afrika. Kashushwa Chris Brown. Albamu ya kwanza kushushwa Chris Brown. Pembeni hapa ndio nikamwona msanii wenu, kuna msanii mmoja Marekani Black Black vile katulia pale. Sio mimi. Sio mimi. Data ndo zinaongea. Na nadhani kila mmoja ameona. Kabla mimi sijaongea.
Yaani Visit Bongo imeshusha albamu ya Chris Brown.
Yeah. Ukienda hapo kwenye status ya Harmonize unaona, kwenye page zote hadi page ya official mtani maskini ya Mungu unaona, ukienda kwa Sam Chaupole unaona, ukienda sijui kwa Amigo unaona, ukienda kwa Chopa unaona, ukienda kwa Jembe ni Jembe unaona. Utamu juu ya utamu. Sawa bwana. Yaani udambu udambu umechukuliwa udambu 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 tumeudambua tumeondoka nao. Habari ya mjini na Harmonize. Hiyo ndio albamu bora kwa sasa hivi. Mimi mwenyewe nyumbani nikitoka nyumbani sasa hivi mtaa, yaani ule mtaa wangu ule.
Hapo unakoishi.
Yaani mtaani kwangu kule. Sawa bwana. Pale mtaani kwangu nikiamka tu asubuhi nikifungua geti. Unasikia tu ile meluzi ile kwaito fulani inapigwa titi, unajua Harmonize ile nini haleluya. Kuna filimbi fulani zinapigwa pigwa kama za kimakonde fulani. Oya, hatari, lichukue ile boss. Kuna vitu fulani hivi unajua, achana na ile nyinyi mnasema piano, vile vinanda vya piano, achana vile vinanda. Sawa? Njoo kwenye biti, sawa? Njoo kwenye vile vya lala fulani hivi au sababu na vivoko fulani ya mezi hivi. Oya, ni utamaduni tupu wa nyumbani. Ngoma, kuna ngoma zetu zinaitwa charanga kama nanisikia, kuna likomanga au sio bana, na deda. Analijua deda yule Harmonize. Charanga analijua. Likomanga analijua. Ukishatoa watoto kwenda kwa nini kidogo siku ya sherehe ile, kwenda kwa alwalo kidogo kwa weka nini kwa toa sunna siku unayowatoa ile bila likomanga, deda, charanga bado hamna sherehe hapo. Kwa hiyo vitu vyote vya asili vipo kwenye albamu ya Harmonize, ndicho ambacho watu wanachokipenda. Sawa bana? Yaani kuna vitu vya asili mle ndani ukivisikiliza kwenye jicho la tatu. Kila siku naongea, msisikilize albamu mpo kwenye basikeli au pikipiki. No, kaa nyumbani, kaa sehemu, weka vitu vyako, sikiliza. Ndio unajua kabisa Harmonize mtu mbadi. Yes.
Yaani usisikilize album kwa ukiwa yani
Watapeleka mademu zao sijui kwenye series sijui South Africa. Mimi naona watu wanahangaika tu.
huko tutafika, ngoja kwanza.
Unaelewa sijui?
Kuna watu hawaamini kwamba Ronaldo na Karim Benzema wameisikiliza album ya Harmonize.
Sasa waamini vipi wakati Chris Brown mwenyewe kashushwa? Yaani Chris Brown ndio kashushwa, ndio alikuwa anashikilia pale. Kashushwa kwa namba 2 mpaka sasa hivi. Sawa. Sasa hiyo ngoma watu wasituamini. Alafu nchi yenyewe hii ya Kiarabu hapa wapi sijui hapa.
Saudi Arabia.
Yeah, wara. La, bosi wa Chelsea aliyoiacha timu anatokea hapo. Sawa bana?
Saudia.
Yes. Bosi wa PSG aliyemnunua Messi, Neymar na Mbappe anatokea hapo. Sawa. Bosi wa Man City anatokea hapo.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.